Kwa kweli Steve alipokuwa anaenda Qatar, Steve alikuwa sawa kabisa. Alikuwa sawa kabisa, hakuwa na shida yoyote. Wakati mmoja ndio nilikutana na habari kwenye runinga. Nikiangalia hivi nikaona inamhusisha kijana wangu. Lakini ninaona ni kijana wangu, upande mwingine natofautiana kwa sababu ya ile majina alikuwa akiitwa Badmalo. Nilitaka sana kufuatilia hii maneno na nilipochukua namba nilimpigia PL. Nilipatanishwa tena na PL, nikakuja nikapata kumbe ni kijana wangu. Steve wakati nilimpata kama hayuko mzuri, alikuwa na problems chungu mzima. Hata sikuamini kama ni kijana wangu kwa sababu alikuwa akianguka, anakaa ni mgonjwa, amechanganyikiwa. Sio vile alikuwa, yani hata nilishindwa, kwani hii Qatar. Kwani watoto wakienda Qatar wanarudi wakikaa aje? Ai. Anyway, niliongea na kijana wangu tukuje nyumbani badala ya nimuone akihangaika, of which kijana nilijaribiana naye alikataa. Kama mnaweza angalia hizo videos za nyuma mwanzo mwanzo, nilijaribu kuongea naye tukuje nyumbani ili niweze kumwangalia, lakini Steve alikataa kabisa. Alikuwa na problems chungu mzima. Okay, nilifanikiwa kupambana na nikafanikiwa pia kutafuta pasta na tukaweza kuombea mtoto kwa sababu alikuwa akianguka sana sana na kunikataa mimi kama mama yake. Hivyo pasta alifanya jambo mzuri kwa sababu alikuja na tukaweza kumwombea. Bahati mzuri ama mbaya, hapo hapo ndio baba yake alikuja kujua kumbe mwanae ako Kenya, hayuko Qatar. Hiyo kitu ilimkasirisha sana kwa sababu mimi sikumwambia. Na sababu za mimi kutomwambia nimerudia mara mingi. Baba Steve hakuagi kwa nyumba. Mara mingi tunamuona once once. Baba Steve ni wale wanaume wa, yani ni wale wanaume sasa sijui nitawaita aje. Yani ni simba, yani ni wale wanaume wa, yani ni simba ndani ya nyumba. Si wale wanaume wa kuulizwa ulizwa maswali ati ho umetoka wapi, ho mbona hukujangi? Mtakosana vibaya. So hata hii ya mtoto kurudi nilinyamaza tu juu nilijua baba yake bado hayuko kwa nyumba. So tunaweza enda nyumbani wakati baba yake atakuja kukuja atampata nyumbani. Bahati mbaya hakukuwezekana. Mahali baba Steve alikuja kujulia, hata nilidhani hata kama amejua na sikumwambia, pengine tutachukulia hii maneno tuirudishe nyumbani tufiche kidogo. But haikuenda hivyo. Babake Steve alionelea kufurusha kila kitu. Hapo hapo ndiye alijua mali ya Steve iko sijui na Shaniz, mali ya Steve iko na Rasta. Alitaka kujua hawa watu ni akina nani. Badala ya kwanza tunge mahali amenikuta nimeshikilia mtoto, hapo ndio tungeanzia mimi na yeye. Hata haingekuwa hivi, pengine haingekuwa hivi. Okay, alitaka kujua Shaniz zaidi na akaweza kumjua. Mimi mwenyewe kama Mama Steve sikuwahi kupenda Shaniz. Roho yangu ilikataa Shaniz. Hata before nimuone, roho yangu ilikataa Shaniz kabisa kabisa. Na sikuwahi kujua kwa nini. But baadaye nilikuja kujua Shaniz sio msichana mzuri. Shaniz hawezi kuwa bibi ya mtu. Shaniz ni nyoka. Shaniz ni wale watu wamejificha na hapo, lakini ni watu wabaya kabisa. Nilikuja kujua baadaye. Na nilikanya mume wangu, nikamwambia achana na Shaniz. Tuegemee kwa kijana, achana na Shaniz kwanza. Achana na Shaniz. Utakuja kujua Shaniz ni nani, achana na Shaniz. Na kwa kweli mume wangu hakusikia. Aliendelea. Aliendelea na nikamwachia nafasi kwa sababu hakunisikiza.
Na ni kwa kweli, wakati nilikuwa mdogo, nilikuwaga nasikia my mom, my late mom, akisema wakati wakigombana kidogo na babangu, my late father, hati hao wanaume wanasikianga maneno ya wanawake ikilala. So mimi nilikuwaga nashindwa mamangu anamaanishaga nini wakati anasema wanaume wanasikianga maneno ya wanawake ikilala. Leo hii ndio nimekuja kugundua kumbe mamangu alikuwaga anasema hivi na hivi na hivi. Ndio nimekuja kuona kweli wanaume wengi wenye wako kwa ndoa hawasikizangi wake zao, hawasikizangi wake zao. Wachache sana kwa mia usikiza, lakini wengi mtaelewana na atakwambia ndio tutafanya. Baadaye akikuondokea hivi anaanza kusema ah, sasa hako kamama kananiambia nini? Yeye anafanya mambo yake. So akitoka akienda na hapo anaenda kufanya mambo kivyake bila bibi yake kujua. Mambo yakiharibika ndio anaanza kukumbuka mke. Na bibi yangu alikuwa amenikanya, bibi yangu alikuwa ameona hii. Wanaume wengi sijui. Kwa kweli, wakati mwingine ni vizuri wanaume, kama unajua uko kwa ndoa, sikiza bibi yako hata kama ni kidogo namna hii. Inaweza saidia mahali, inaweza saidia pakubwa. So Baba Steve alionelea vizuri aniweke aside, achukuane na Shaniz. Shaniz yule nyoka. Shaniz ako kwenye kanisa za mashetani. Baba Steve hakunisikia. Sasa angalia. Sasa angalia. Shaniz amekuja kututawanyisha kabisa. Ametutawanyisha. Yaani sijui na sijawahi jua kwa nini wanaume wengi hawaongozwi na roho, wanaongozwa tu na mwili. Sijui ni nini alichoona kwa Shaniz ambayo mimi sina. Aliongozwa tu na ni pastor. I thought kwa sababu yeye ni pastor ataongozwa na roho. Kumbe sikudhani kama anaweza ongozwa na mwili. Na wanaume wengi wako hivyo, wanaongozwa na mwili, hawaongozwi na roho. Na hapo ndio matatizo mengi ya ndoa inakujia, inaanguka. Sasa mimi kwangu hakukaliki. Shaniz ametawanyisha kila kitu. Shaniz ametawanyisha. Mimi mwenyewe wakati mwingine hata sijielewi, najikuta nilikuwa naenda hivi, nimeshika njia ya kuenda pande hii. Mume wangu kama angenisikiza, maybe hii maneno haingefika mahali imefika. Sidhani kama ingefika, kwa sababu nilikuwa kwa mkondo wa mapastors. Hata kama hausikizani na mkeo, hata kama huoni mkeo kama ni mtu ndani ya nyumba, hata kama hauna any feelings naye, please wanaume, please msikize tu mkeo. Mulinipatia advices za mapastors, na ni kweli nilisikia na nikaja nikaanza kuwaleta. Ole wangu, ningeendelea kuwasikiza haingekuwa hivi, haingekuwa hivi. Shaniz ametumaliza, Shaniz ametawanyisha kila kitu. Mtoto ndio huyo anafikiria kujiua. Mimi Baba Steve ni mume wangu, hataki kuniona, sijui shida iko. Ay, my goodness. Msiniachilie, muendelee tu na kunikumbuka kwa maombi, kwa sababu huyu Mungu nimekuja kuona yeye hutenda maajabu. Kwa kweli yeye hutenda maajabu, na yote najua yatakuwa sawa. Nikimwegemea najua nitashinda. Wanaume wengi sijui. Kwa kweli wakati mwingine ni vizuri wanaume, kama unajua uko kwa ndoa, sikiza bibi yako hata kama ni kidogo namna hii. Inaweza saidia mahali, inaweza saidia pakubwa.